Mheshimiwa Jokate, mimi nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amemgusa Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Rais akakuona, Roho Mtakatifu alimgusa Mheshimiwa Rais akakuona wewe binti mdogo ambaye una hekima, uchapakazi, mvumilivu na adabu za kutosha. Hongera na pongezi ziende kwa wazazi waliokuzaa na kukulea na maeneo yote uliopita katika malezi. Tunawashukuru sana. Narudia kusema Mheshimiwa Rais, Mwenyezi Mungu anazidi kumgusa katika uteuzi wake. Tumemuona akiteua watu kwa umakini mkubwa, na ndio maana akiona unavuruga anakutoa, Mungu anamuongoza, anamteua mwingine. Mheshimiwa Samia hoye! Mheshimiwa Katibu Mkuu wetu, wewe una sifa nyingi, lakini naomba nikutaje sifa chache. Sifa ya kwanza, wewe ni mcha Mungu, unampenda Mungu. Hiyo ni sifa ya binadamu ambaye anatakiwa kuwa. Ukiwa mcha Mungu utakuwa na hofu ya Mungu, utawapenda wenzako, utasamehe wenzako, utawaheshimu wenzako na utawavumilia. Na huo ndio uongozi tunautaka katika nchi hii. Jambo la pili, wewe ni mchapakazi. Mungu amesema asiyefanya kazi na asile. Wewe ni mchapakazi, ni mfano kati ya vijana wengi katika nchi hii. Kwa hiyo wewe ni mfano, tunaomba vijana waige mwenendo wa Jokate. Sifa nyingine aliyokupa Mungu, neema, wewe ni mrembo. Warembo oye! Wakina Wema oye! Shish baby oye! Wewe ni mrembo mwenye hekima, ni mrembo mnyenyekevu, mwenye adabu. Tunampongeza tena Rais kwa kukuteua katibu mkuu wetu. Hata mitume wa Mungu huko waliteuliwa wakiwa wadogo, wewe sio wa kwanza. Mungu anaangalia roho, haangalii umri. Unaweza kuwa una umri mkubwa lakini ovyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaangalia nafsi ya mtu na moyo wake. Unajiheshimu, ni mchapakazi. Lakini una timu yako wa vijana, makamu wako ni kijana, naye ni mchapakazi. Tunamfahamu huyu binti siku nyingi UWT. UWT Mwenyezi Mungu aisimamie kwa sababu ndio inaiweka, UWT ndio chombo kinachoweka viongozi madarakani. Wanawake oye! Wanawake ndio wanatembea na wanasaga ndala kutafuta kura. Hawachoki, hawadai posho, mvua yao jua lao. Wanawake oye! Kwa pamoja tunaamini kwamba tutaweza kukaa na kuendeleza chama chetu na kuhakikisha CCM inaendelea kushika dola, na Mama Samia ndiye rais ambaye tutasimama naye, asitokee mtu wakatuvuruga. Hatuna mambo kusingizia bandari wala leli. Mama Samia ndiyo rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania 2025, Mwenyezi Mungu atakapotupa uhai. CCM oye! Wanawake wa Dar es Salaam oye!